Kwa hivyo sasa tuingie katika lugha, tuanze na tashbihi. Nisomee tashbihi ambazo unapata hapo kwenye kitabu tashbihi, na niambie ukurasa unanisomea tashbihi. Naam. Ukurasa
39.
39.
Alikizima kidagaa kile na giza kuu likaivaa nyumba.
Rudia tena.
Alikizima kidagaa kile na giza kuu likaivaa nyumba.
Na kiza.
Alikizima kidagaa kile na giza kuu likaivaa nyumba.
Hapo iko wapi? Unajua tashbihi ni kufananisha kwa kutumia kiunganishi kama ja, sawasawa na. Naam.
35.
35.
Sabina akishughulika, Yunuke alikuwa amejikunjia pembeni huku amefurisha shingo kama kiboko.
Vizuri. Yunike alikuwa amejikunjia pembeni huku amefurisha shingo kama kiboko. Vizuri.
34.
34.
Lakini angefeli je? Hatima yake ingekuwa ipi? Maswali haya yalimliza yakamwacha akisinasina kama mgonjwa wa mafua.
Vizuri. Maswali haya yalimliza yakamwacha akisinasina kama mgonjwa wa mafua. Naam.
35.
35.
Hata hivyo, alionekana kama mwanamke wa umri wa makamo.
Alionekana kama
Mwanamke wa umri wa makamo.
vizuri kwa sababu kutumikishwa pale nyumbani. Vizuri. Naam.
39. Kuondoka yangu kidogo kidogo, kuuza nguruwe, kuathirika mifugo biashara, kutekeleza majukumu yote ya nyumbani vilivyo kama awali.
37. Miguu ya Sabina ilikufa ganzi akabaki amesimama kama kisiki.
Vizuri. Akabaki amesimama kama kisiki. Naam.
37. Kila mtu alijua kuwa kuitwa ofisini mwa mwalimu mkuu kulikuwa sawa na sungura kuitwa pangoni mwa simba.
Vizuri. Kuitwa ofisini mwa mwalimu mkuu kulikuwa sawa na sungura kuitwa pangoni mwa simba. Naam.
37.
37.
Sabina alinyauka mara moja kama askari kanzu.
Vizuri, alinyanyuka mara moja kama askari kanzu. Naam.
Hakuthubutu kumwendea aliyempa kifua mtihani kwani alijua kufanya hivyo ni kama kujipeleka pangoni mwa simba mwenye njaa.
37. Miguu ya Sabina ilikufa ganzi akabaki amesimama kama kisiki.
Watu wanarudia sasa, si ndio? Aha, naam.
38. Kabla ya kuchukua mkoba wake, Yunuke alimrukia kama simba aliyevamia windo lake.
Ndio. Alianza kwa kuachia tabasamu pana mithili ya msafiri aliyefika salama. Hakudhubutu. Naam.
37. Alijitupa kama mtu aliyebuburushwa kutoka ndotoni.
Kutoka ndotoni. Vizuri, naam.
39. Alijikwapua kama mtu asiyeamini na kumwamuru Sabina aende shambani kukikazakaza kifungo kilichoanza kukauka.
Vizuri. Twende kwa semi. Semi ya kwanza ni alipigwa na butwaa, ni pale alishangaa na kuduaa. Naam.
Hakusema be wala te.
Mbe wala te. Vizuri. Walikata tamaa ni walikukosa, maana yake ni kukosa tumaini. Alijifunga kibwebwe ni alitia bidii.
Nyaboke haukupita muda mrefu, Nyaboke akakanyaga mbegu zake.
Vizuri. Alikufa ngazi, alipoteza hisia.
Akatangulia mbele za haki ni akafariki. Naam.
Ili apate fursa ya kuyazika katika kaburi la fahari.
Kujipalia makaa, kujiletea balaa. Naam.
Sabina alijishika pamba na kuvunja kumbukumbu ya maisha yake.
Vizuri. Kuchana mbuga ni kukimbia. Nyota ya jaha ni bahati nzuri. Nikija tafanya kinaya na.